Kwa jina naitwa Edward Joshua Kakwale, makamu mwenyekiti wa Magufuli kwa maslahi ya umma. Kwa maana ya mwaka 2015 tulianzisha taasisi ya Movement ya Magufuli kwa maslahi ya umma. Tuliwaambia Watanzania kwamba tunataka rais mwenye uwezo wa kurudisha fikra za Mwalimu, maana ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tuliwaahidi tukawaambia Magufuli anatosha kwa maana ya mienendo yake toka akiwa mbunge, akiwa waziri, akiwa waziri wa miundombinu, akiwa waziri wa uvuvi. Alifanya mambo mazito na makubwa. Mambo hayo ndio yalitufanya sisi tukaacha shughuli zetu tukaanza kupambana kwa ajili ya kwake. Lengo kubwa ni kuwaomba Watanzania wampe kula za ndio kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi sote ni mashahidi, amefanya mambo mazito ni makubwa. Tukianza katika sekta ya mawasiliano, Mheshimiwa Rais Magufuli amerudisha, amefufua sekta ya mawasiliano kwa asilimia 120, kwa sababu kwanza ilikufa, lakini leo hii tuna ndege 7 zikiwepo Bombardier ambazo zinafanya kazi kubwa, zinakusanya pesa ndani ya serikali, na lakini pia sio kukusanya pesa tu, zinarahisisha mawasiliano, lakini pia usafiri. Unaweza ukaondoka leo Mbeya asubuhi saa 1:20, saa 2 kamili huko Dar es Salaam, ukafanya mkutano, ukafanya kikao, ukaondoka ukaenda Dodoma kwa muda mfupi, saa 3, saa 4 huko Dodoma, lakini saa 8 kamili huko Mbeya umerudi unaendelea na shughuli za kiserikali. Kwa hiyo ni heshima kubwa pia. Mheshimiwa Rais Magufuli ameboresha swala la utawala bora. Swala la utawala bora, tunapozungumzia utawala bora ni heshima ya utumishi wa umma katika maofisi. Leo hii mtumishi wa kawaida au mwananchi wa kawaida akiingia katika ofisi yoyote ya umma anaheshimika kama mfalme. Zamani kuna viongozi waliweka ofisi mfukoni, ukiingia unanyanyaswa kama mbwa. Wakati hii kodi tunalipa sisi, tunawalipa mishahara, lakini walikuwa wanatunyanyasa kama mbwa. Lakini leo hii kuna heshima kubwa. Sisi wote wa Tanzania tunaangalia kila wilaya saizi inajengwa kituo cha afya, na sio kituo cha afya tu, kila wilaya ina hospitali ya wilaya imejengwa, lakini kila tarafa inajengwa kituo cha afya. Sisi ni washahidi, tumeangalia. Kwa haya ni mambo mazito ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Leo hii hata masikini msakatonge wa kijijini mtoto wake anasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4 bure. Yaani ni bure. Sasa jamani, nani kama Magufuli? Huyu mtu bwana, kwa kweli ni chaguo la Mungu na Watanzania, na hasa sisi ambao tulipambana. Leo tunachekwa mtaani sawa, lakini tunatembea kifua mbele kwamba tunaye rais ambao tulipigania kwa nguvu zote na anafanya mambo mazito. Leo hii anapambana kila wilaya, kila makao makuu ya wilaya, wilaya moja kwenda nyingine, anafungua swala la miundombinu, barabara ya lami kila sehemu. Lakini isitoshe toka huko kwenye sekta ya kilimo ameboresha. Leo hii tuna benki ya Agricultural Bank for Investment of Agriculture. Benki ya kilimo Tanzania inawakopesha wakulima. Japo hii itakuwa imulike mara mbili mbili, tunatakiwa ifike kule polini Kamsamba kule kwa wakulima kule Samvya, Sumbawanga, ifike Kilando kule, watu wakope walime. Hii ni heshima kubwa, na kwa kweli tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Na wito wangu kwa Watanzania, tunawaomba Watanzania wasipotoshwe na wale wasakatonge maslahi binafsi kama wakina Tundu Lissu wanaozunguka dunia nzima kuchafua taswira ya Tanzania kwa maslahi binafsi. Na sisi tusikubali, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa maslahi ya taifa hili, na anafanya kazi kwa maslahi ya nchi hii, na sisi wazalendo tunamuunga mkono. Lakini pia tuwaombe aliowateua wamuunge mkono kwa zaidi, wamsaidie, waangalie taswira Mheshimiwa Rais anataka nini, wasifanye mambo yao kwa maslahi binafsi.
Wafanye kazi kwa maslahi ya taifa wakimuunga Mheshimiwa Rais. Wapo wanaomuunga kwa nguvu zote, tunayo mifano ya kutosha, lakini si vizuri kuyatamka. Lakini pia wapo wahovyo ambao hawajafuata mifumo ile ambayo Mheshimiwa Rais wanaitaka. Nchi yetu na demokrasia, Mheshimiwa Rais amelinda demokrasia, ameiweka katika smartness. Kila mtu ana uhuru wa kuzungumza. Leo hii mimi msakatonge masikini naongea mambo ya kitaifa. That is a democracy. Is the government of the people, by the people, to the people. Sio kwamba nina njaa. Naamini watu wengi watasema, lakini ili kukujulisha kwamba mimi sina njaa, kwanza ni mfanyakazi ambaye najitambua na ni mkulima mzuri. Ili kuaminisha kwamba sina njaa, hata 2015 tulipambana kwa senti zetu kumpigania Mheshimiwa Rais. Nyinyi ni mashahidi, mkiangalia mtakuta makamu mwenyekiti wa Magufuli wa maslahi ya umma ahamisha timu Lowassa kwenda Magufuli Mbeya. Kwa hiyo tulikuwa na mapenzi mema ya taifa, na ndio maana mpaka saa hizi tupo tu, tupo mtaani tunapambana. Si kwa sababu hatujawahi kwenda kwanza hata kumuomba rais appointment ya kuonana naye kwamba tukamuomba vyeo, hapana. Kwa hiyo tunazungumzia maslahi ya taifa, tuzungumzie mambo ya njaa. Wenye njaa wanajulikana, wakina Lissu wanaohangaika usiku na mchana, akina Zitto kupiga piga kelele, mara wanasemea majizi ya madini na nini. Sisi tupo tunalima tu mtama, tunalima mahindi, tunauza mpunga na nini, maisha yanaenda. Sasa tunachotaka ni amani, hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania.